Tumekuja hapa Ilala Bungoni na maji yanatoka, lakini ubora wake sasa ndo wanaendelea wataalamu kuyafanyia kazi, lakini tunamshukuru Mungu. Kuna mchanga kwa sababu kilikuwa kimekaa muda mrefu, lakini kinafanya kazi. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania na hasa wa Dar es Salaam, tuko kazini na tutahakikisha kwamba visima vyote ambavyo vinaweza kutoa maji vitatoa maji.
Naitwa Renatus Manoga, ni mtaalamu kutoka DDCA. Kama tulivyopokea maagizo kutoka kwa Waziri Mkuu na baadaye akashushwa kwa Waziri wa Maji, na jana akafika katika ofisi za DDCA pale Ubungo akatoa maelekezo ya kuanza zoezi la ufukuaji au maboresho ya visima ambavyo vilikuwa vifanye kazi kwa muda mrefu. Nasi kama DDCA siku ya leo tumeamua kushiriki katika zoezi hili ili kuzingatia au kufuata maagizo tuliyoambiwa na mkubwa wetu. Kazi inaendelea na tumebainisha visima vingi ambao zoezi hili litaendelea kwa siku ya kesho na kuendelea, na kweli ni visima vingi ambavyo vilikuwa vitumiki. Kwa hiyo tunafanya flushing pamoja na kujua wingi wa maji ndani ya kisima. Kwa hiyo wataalamu wetu hapa, kama unavyoona hii mitambo itakuwa hapa usiku na mchana. Kuna baadhi ya visima tumeidentify vina maji mengi zaidi ya lita ya 50,000. Kwa hiyo itabidi wakae pale kwa siku mbili, masaa 24, na vingine vina maji kidogo watakaa pale kuanzia saa moja mpaka masaa 12. Kwa hiyo tunawaahidi Watanzania, hususan Watanzania ambao wanaishi jiji la Dar es Salaam ambao kulikuwa na shida ya maji, kwamba ndani ya siku chache zijazo basi maji haya kupitia visima hivi virefu yataunganishwa kwenye mtandao wa DAWASA na maji yatapatikana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, ondoeni hofu, tuko pamoja, tunashirikiana wote, timu DAWASA, DDCA na Wizara ya Maji kupitia bonde la Wami Ruvu. Kwa hiyo tuwe pamoja, tushikamane wote pamoja, tusilaumiane, tujenge nchi pamoja. Asanteni sana.
Naitwa kwa jina Peter Byarugaba, ni mtaalamu wa maji chini ya ardhi na ni mfanyakazi wa Wizara ya Maji kwa siku nyingi tu, miongo kadhaa. Kwa hiyo kwa upatikanaji wa maji Dar es Salaam na uelewa kwa kipindi kirefu, karibu miongo mitatu na kitu, karibu minne. Kwa hiyo tunashirikiana katika kujaribu kutoa tatizo hili la maji kadri ya ukame ulivyotushambulia, lakini naona tutalitatua katika maana kwamba uzoefu tunao. Tumeanza na kutambua visima ambavyo vimekuwa vikifanya kazi labda kwa muda kadhaa mfupi vikawa vimetoka kwenye system. Sasa hivyo ndio tunajaribu kuona vifufuliwe vianze kuchangia katika network au katika mtandao wa kuwapa wananchi maji safi. Kwa hapa tulipo kunaitwa Ilala Mafuriko, ni kisima ambacho kabla ya hapo kilikuwa na mita 36, kimepisha karibu mwaka mzima kwa sababu ambazo hazikujulikana vizuri, kikawa hakifanyi kazi. Kwa hiyo kuna kifusi cha mchanga ambacho unakuta kiwa kinajirundika, kimeshatolewa sasa na maji yameanza kusafisika, ila kidogo kuna turbidity kidogo ambako ni baada ya muda maji yataanza kuwa mengi ya kutoka na kuridhisha.